Asante.
Tupo.
Dada, habari?
Salama mzima.
Mzima kwema?
Pole.
Dada yako nimemkuta?
Eh, yupo.
Naomba unitie mara moja basi.
Da Fatuma, unaitwa huku na mgeni wako.
Cha umbea na huku tena umefika.
Ah, najua tu nimekuja kwa machache hapa. Ah, najua kuna kitu kinaweza kutokea.
Kitu gani hicho?
Neema amekuja?
Hajafika hapa.
Bora.
Cha umbea.
Si najua siwezi kupoa.
Na kweli unavyoonekana wewe mbea wewe baba wewe.
Ngoja nijichenge.
Oe dada, siku hizi una wageni wengi. Na huyu Chapombe unafahamiana naye?
Si ni vijana tu au mtaani.
Ndio kwa Chapombe.
Sasa kama mtu umekutana naye mtaani utafanyeje?
Dada utasema ipo siku, ngoja mimi nikae kimya.
Labda kaleta umbea tena nitajua.
Mambo vipi?
Safi.
Sikia. Mimi nimekuita hapa kuna kashida kidogo. Sema nilikuwa nawasha simu hapa nikutumia SMS. Hapo simu zetu zinazo hadi uirambe kwanza betri ndio yani uibembeleze, uibusu, yani.
Mimi mwenyewe simu iko chaji.
Sasa sikia. Mimi nilichokuitia hapa. Unajua mimi nilienda kule nyumbani. Nikakuta mke wangu ajisikii. Alinikuta nilifika nikaingia ndani, mke wangu sikumkuta. Sawa? Ghafla natoka nje nikamkuta, ila nilikuta amejiinamia. Sawa? Sijajua kilimsumbua nini na alikuwa anatoka wapi. Kwa labda kuna tetesi ambazo umesikia.
Mimi niliporudi pale nyumbani, Rose aliniambia amekuja mke wa haki amewaka.
Rose alikuja mke wangu
Mke wako Neema alikuja kwetu.
kwenu, kwenu
Amewaka.
Chapombe
Si nilikwambia siku ile mbea lazima afikishe.
tayari ameshaharibu. Ila sema nini, kuna muda wewe unajisahau. Unajua mimi kwanza hiyo ni ndoa. Sawa.
Sawa ni ndoa, kwa hiyo mimi pale nimejificha.
Hamna, yani wewe tatizo ndoto zako za kwenda mjini zitasababisha mambo mengine sasa. Unashindwa kutulia, unakurupuka tu unawaza mjini, mjini, mjini. Nadhani mjini pazuri huko eti.
Kwa hiyo unawaza mke wako tu.
Kwa hiyo ndo
Mimi uwazi, safari yangu ya mjini iko pale pale na wakunipeleka mjini ni wewe mwenyewe.
hata kama bana ile ni ndoa na wewe kuna muda unatakiwa mbona mwanzo ulikuwa vizuri tu, ulikuwa unamheshimu mke wangu.
Ndio hivyo, labda wewe mwenyewe unaleteleza. Je, ukiwa umekalia upande mmoja mmoja unataka upe mgongo.
Unajua sasa hivi hadi unakuwa unajiona sana.
Nani?
Wewe
Lazima nijione, si kidume kiko pembeni kwangu.
kidume kiko pembeni eti? Sasa subiri sasa kuja. Kuja ukiona hicho kidume kina nani? Acha tu nisiendelee. Ila sikia. Sawa. Hakuna kilichoharibika. Imradi mimi nimejua kwamba Chapombe alikuja hapo nyumbani, Neema Chapombe alikuja hapo nyumbani na Neema akaja akamkuta Rose. Hiyo haina shida. Nitajua jinsi ya kuihandle, ila nimeshalijua tatizo. Nitajua mimi nitamuingiaje. Ila na wewe sasa nikuombe kitu. Kuna vitu punguza.
Kama kipi hicho?
Umezidi kunizoea sasa sana. Wewe hadi umesahau kwamba nina mji. Mji imekuwa mjini, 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 mjini.
Sasa jamani, nikuulize haki.
Hivi unadhani kwa
Hivi mtu wako kweli utashindwa kumzoea?
we. Yaani wewe imekuwa mjini, mjini, mjini.
Kwa hiyo nikae mbali na wewe?
Tunaweza kutoka hapa tukaenda mjini yote. Ghafla tena huko nikarudi peke yangu na mabegi. Maana nyewe wanawake waga hamueleweki. Mkifika mjini mnabadilika.
Hamna cha kurudi peke yako. Mimi ukitulia huko kwa mke wako, mimi ni mbwai kwa mbwai. Wewe jua jinsi ya kumhenda mke wako,
Na wewe ndo ujihendo sasa, sio kumhendo tu mke wangu.
Wa kunihendo mimi ni wewe baba.
Na wewe ujihendo. Mimi nikisema ni kuhendo na kuhendo kweli na mjini huwezi kaenda.
Sawa. Mimi siwezi
Utakalia kijijini huko huko kula ndizi chuma migomba.
Ndizi zenyewe hata kuzaa zizae.
Basi kwa hiyo imeisha, haina shida eti.
Haya.
Basi nitakuita sasa, nitakuwa hadi usubiri wewe nakuita, sio kama una nani tu wewe mwenyewe unajitolea maamuzi mara unaniita ita.
Wewe mimi nikikuhitaji na kutafuta, sio kwamba unipangie eti mke wako unamuogopa sijui nini. Hilo halipo. Hilo, yani hilo ujue ni full stop. Hata ukiwa unaenda kwa mke wako ujue na huku una mtu.
Na unavyojiamini sasa siku akikushika.
Simuogopi. Pamoja na huo unene wake.
Unene wake
Waishaga asema hivi mwembamba wa leli. Special kwa kupita nini?
Utakuja
Reli. Kwa hiyo yeye hanitishi.
Wewe tufanye maisha hiyo.
Haya, hamna shida.
Tena.
Alafu dada, si ndo alikuwa anakutafuta?
Wewe ndo
Ndo huyu.
Sio tulikuwa natafuta nini?
Nashangaa.
Cha kushangaa
Ushangae mwenyewe.
Nyie ni mabingwa sana wa kuchukua wanaume za watu, si ndio?
Ulitaka tuache.
Ulikuwa ulitambua hilo. Kama mume wako namshikilia vibaya, lazima achukuliwe.
Makubwa. Sasa kwa taarifa yako sikiliza nikwambie kitu.
Kampenda hivi hivi na wembamba wako alionao dada.
Mume wangu ananipenda kuliko unavyofikiria wewe.
Angekuwa anakupenda ungekuwa naye nyumbani.
Kwa taarifa yako ndo nakwambia mama.
Nikwambie
Kwa
Dada, mpe
sasa.
hiyo wewe, mama kitulize.
mwache, tunapita naye. Mdomo ni wa kwangu, mali yangu mama.
Tulia mama, tulia. Picha iko hapa. Upo.
Kwa nani?
Kwa hiyo wewe ujana ule na wengine, uzee uje umalizie kwa mume wangu.
Nilimuita mmeo, nilimuita mmeo.
Ulitaka kamalizia kwa nani?
Mmeo alinipenda. Kwa nini alikuacha wewe kijana?
Kwa kukupenda kipi? Kwa kupenda kipi?
Kipembe tu akwenda chooni.
Mpasule nyinyi. Tena naambieni hivi,
Unanipenda hiyo kwa maisha gani ulionayo?
Nikwambie kitu.
msinitishe kwa lolote.
Unasikia?
Kwa maisha gani
Unasikia?
We
ulionayo?
Kwa taarifa yenu sasa.
dogo, hebu kaa kimya nikwambie.
Mme yuko hapa. Wewe ni kama daraja tu shosti.
Nikwambie hivi. Mimba sisi ndio nikwambie sisi ndio watoto wa kijiji hiki.
Wewe ni kama daraja tu mama, lakini ndoa ninayo na ninatamba nayo. Kwa taarifa yako ndio
Kama ulikuwa hujui, sisi ndio watoto wa
Akijilengesha
nakwambia.
kijiji hiki.
tunapita naye
Mimba
Na
dada.
ilibebewa porini,
hautopita naye, tutaona.
Tunapita naye.
nikazaliwa chuo.
Na nyie nani
Na nani?
Hututishi na
atabaki na mme?
Sisi
hututishi.
Tutaona.
wenyewe tunatamba naye.
Na mnitishi kwa chochote.
Muone, nikwambie
Hey.
Tutaona.
mimba ilibebewa porini, nikazaliwa chooni, nimekulia
Ha. Mimba tu mama.
Tumekulia
bafuni.
Hapo
bafuni.
Sawa, malazi yote yako hapa, lakini mmeo, yani malazi yako hapa, mmeo kila siku analala kwenye kifua hiki.
mmekwama. Nimemweka hapa, nimemtuliza. Yaani huko ni kama yaani huko yaani wewe ni daraja tu mama, ni daraja.
Wewe ndio daraja.
Kwa mipango yako yote nakwambia.
Poteze muda sisi tuharibie siku
Mme ninaye.
Unaye.
muone.
Wewe Chapombe vipi?
Ima, kaka yako yupo? Kaka yako nimemkuta.
Kakangu wewe wa nini?
Naomba usinitie kama yupo.
Wewe Ima, kwani vipi?
Na mimi sielewi kaka, Chapombe tu amekuja simuelewi.
Chapombe vipi? Vipi mbona kifua wazi vipi?
Mke wako amepigwa. Mke wako amepigwa ndugu yangu.
Amepigwa na nani?
Ndio. Fatuma amempiga Juma na mdogo wake amemchangia.
We, haujaumizwa?
Mwanaume unanichukuliaje?
Sasa nimefanyaje sasa?
Wewe malaya sana, si ndio?
Nimefanyaje?
Unapenda sana wanawake.
Nimefanyaje sasa? Sasa mbona rafiki yako nimefanyaje sasa?
Unanichukuliaje wewe?
Kuna nini
Jamani acheni.
Nakuuliza unanichukuliaje?
wewe?
Jamani acheni basi.
Bana, hebu niachie na wewe niachie.
Hebu niache bana, kuna nini?
Naomba
Sasa mambo ya kubadilishana kuna nini bana?
Unanichukuliaje? Nakuuliza unanichukuliaje?
Hivi wewe bora.
wewe. Wewe.
Mbona wewe?
Unanichukuliaje wewe? Wewe mwanaume malaya sana, si ndio?
Acheni basi. Wewe mwachie.
Unapenda sana wanawake kama nguo, si ndio?
Mwachie.
Niachie bana, niachie.
Nakuuliza, unapenda sana wanawake kama nguo?
Niachie. Napenda
Niachie vipi nyie?
Usipigane jamani.
Niache bwana.
Ah,
yule mwanamke wewe.
Hebu niache.
msipigane, msipigane jamani. Msipigane. Msipigane jamani. Acheni kupigana.
Malaya wake unapenda msumbua mimi.
Ah, jamani acheni kupigana jamani. Jamani.
Niache bwana.
Acha.
Wewe vipi?
Ah.
Mambo vipi washikaji zangu, mashabiki wa Milads Studio. So mimi ndo director wa movie yetu ambayo inaitwa Kijijini Kwetu. Kwa hiyo karibu sana kufuatilia series yetu hii ambayo tunaicheza ambayo ni Kijijini Kwetu. Kubwa ni kwamba wewe ndo shabiki yetu ambaye ndo tunakutegemea ili mradi tuendelee kufanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo kama kutakuwa na kasoro yoyote, kuna changamoto yoyote, unaweza ukatuambia ili tukajua ni jinsi gani tukaweza kufanya kazi vizuri, ushaona. Kwa hiyo tunawategemea sana shabiki zetu, tunategemea sana support yenu. Tunaomba sana support yenu kusambaza kazi yetu ili iweze kwenda vizuri hivyo, kwa sababu nyinyi ndo mameneja wetu, naweza kusema ndo watu ambao tunawategemea, maana tunacheza movie kwa ajili yenu, maana nyinyi ndo wenye movie, sisi ni washiriki. Mimi ndo director Milad ambaye ndo na direct movie yetu ya Kijijini Kwetu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kufuatilia kazi yetu. Hivyo si punde Mungu akijalia tutaachia episode ya ngapi? Ya 4. Kikubwa tunaomba mcomment, mlike, pia kama wewe utakuwa ni mara yako ya kwanza basi usubscribe channel yetu ili mradi tuendelee kufanya kazi pamoja ili uweze kuona vitu vizuri ambavyo tunavifanya. Kuna movie nzuri na kali zinakuja. Kwanza katika series yetu hii ya Kijijini Kwetu kuna vitu vikubwa sana mbele vinaenda vinaongezeka. Maana hata wasanii wanazidi kuongeza vitu, material ndo yanaongezeka. Yaani hapa ndo kwanza tunaanza jamani. Kwa hiyo hivyo karibuni, karibuni sana.
Hii dunia ina mambo mengi na tena ya ajabu hadi moyo unashangaa. Hii dunia ina vitu vingi na tena vya kutisha hadi moyo unakataa. Hii dunia ina mambo mengi na tena ya ajabu hadi moyo unashangaa. Hii dunia ina vitu vingi na tena vya kutisha hadi moyo unakataa. Chozi la mnyonge huanguka kimya kama mvua ya usiku. Hivyo hivyo mnyonge athaminiki, nuru yake imejaa usiku. Wengine wameanguka, sauti zao zimebakia hewani. Basi toa zaka, usiwe moshi wa sadaka.